Hey, habari zenu, habari zenu. Yes. Mimi najua yani leo nafikiria tu yani niwaambie tu ka kitu tu yani, na niwaambie nyinyi ni watu wazuri, watu wa nguvu sana and watu wa nguvu sana, na pia ni watu ambaye mnapendana mkitaka na msipopendana hamtaki. Na hiyo ni nature. Na mi nilisema kama haupendi mtu sema haumpendi, kama unampenda sema unampenda, na kama kuna kikwazo sema tu kinakukwaza. So leo wacha tuseme leo nimekuwa nyumbani siku yote mzima, kama vile nimewambia kwa hiyo video nyingine, kama vile nimewambia kwa hiyo video nyingine, na nikawaambia nimekuwa nyumbani ndio, na mimi huwa sana sana si comment kwa video za Senior David, na leo imekuwa mara ya kwanza ninaiangalia kwenye TV yangu, na pia nikawa pia niko na mobile yangu ninaandika comment, lakini comment zangu zote zilikuwa sijui zimehaidiwa na zilikuwa zimeblockiwa. Na wakati watu waliteta sana pale hivyo kwa comment, kwa sababu mi najua niko na watu wengi huwa wanakuja kwa WhatsApp yangu. Thank you so much, sitawataja majina, mnajijua, mbarikiwe sana. Mi najua mnajuaga wengine huwa wananiambia Senior David yako live, kujeni nini, kuja kwa nini pale hivyo wako live, kuja uwaone, na mimi ninaingia. Lakini sasa nilienda naandika comment, niliandika comment kama 50, hakuna hata moja inasomwa. Mi nikasema mbona Wamboi asomi message zangu? Yani anasoma ile iko mbele yangu, anaacha ile iko mbele yangu, anawacha yangu, tena anasoma ile iko chini yangu, anawacha. Baka nikasema ama ni kwa sababu nilisema nampenda Frederick. Mimi wacheni niwaambie kwa kweli, si hata mimi ni mwanadamu. Kama mlikataa kusoma comment yangu kwa sababu ati nilisema nampenda Frederick, mnisamehe. Mimi niliwaambia mimi ni mtu mkubwa kuwashinda nyinyi. Yani kwa kuseeka, si kwa kimfuko. Nikisema mtu mkubwa nasema yani mimi ni mtu mzee kuwaliko nyinyi wote hapo hivyo. Msinisikirie vibaya. Mimi ni mtu nakuwanga na roho safi sana, na kitu ikiwa kwa roho yangu huwa ninasema vile iko. Na nikiwa nimempenda mtu huwa ninasema hivyo nimempenda. Na ni kweli nimempenda Frederick. Hata naumia by the way. Hata naumia. Kwa hivyo mlikataa kusoma comment yangu. Okay. But watu wangu kama vile walikuja kwa WhatsApp yangu na wakawa wananiambia mbona ukuji huko live? Nikamwambia niko huko, nina chat. Niko hapo na chat, hata nimetuma comment sijui kama 10. Wamboi hataki kusoma, anaipitia tu, anaipitia tu, anaipitia tu. Yeah? Yani comment kama hizo Wamboi unakataa kusoma comment zangu. Wamboi, unakataa kusoma comment zangu wewe. We nilikwambia utaolewa na King. Wachana na Fred. Fred ni wangu. Wewe. Anyway, I'm joking there. But watu wangu walienda hapo hivyo na wakalalamika sana kwa comment, wakasema mtu ameblock Malaika Kimani Norway. Mtu ameblock Malaika Kimani Norway, na nikasikia hata Jay akisema. And then immediately, wacheni nitawawekea hiyo nini? Hiyo screenshot immediately kwa upande wangu huko kwa comment. Hebu hata niwasomee hiyo nini. So hata si wale ambao wamepewa spana, maanake mi kwa Senior David kutoka na vile ninakuwaga supporter wake, aki hajawahi nipea spana. Afadhali nimwambie ukweli. Namwambia ukweli hivyo tu. Yaani hajawahi nipea spana, hata hiyo spana hata sijui ni ya nini. Lakini hiyo spana, mtu akiwa na hiyo spana anaweza aka remove comment, anaweza aka hide comment na anaweza aka block comment. So watu wakaniambia nini ambaye wako nini walikuwa kwa WhatsApp yangu wakaniambia hawa ni watu ambao wamepewa spana, wana hide comment zako, si Wamboi na nini. Mwingine wakasema ati ni Bella, ni Bella anaficha comment zako. Haya, mwingine akasema ni watu wa Anita wana hide comment zako. Manake hata comment zangu by the way zilikuwa si mbaya.
Huwa siandikaga kwa comment mbaya. Mimi nilikuwa nasema, "Hey Frederick, na kurombotof, eh?" Alafu nikasema watu wachange, eh? But mpaka nikakasirika na siwadanganyi, mimi nimekasirika. Nimekasirika. Najua sina spana, hata sitaki. Najua nini nilicomment ma comment kama 50, yani unasikiaga, unajuaga vile ukigongewa na mtu vile unasikiaga vibaya, hivyo ndio nilisikia leo. Yani comment inasoma ya mbele yangu, alafu hiyo comment ingine ambayo iko chini inasoma yangu inawachwa katikati, yani yangu tu inarukwa. Mpaka nikasema ala ara, kwani Wambui amefungwa macho na amefungwa macho na wale wanafunga watu macho huko, eh? Wewe. Sasa watu wengi waliniambia nini ni hawa na nini. Immediately wakati watu walilalamika sana kwa comment, hii nini ikakuja kwa nini, ikakuja kwa comment zangu, yani ile screen watu nini, hii ilikuja inasema a moderator turned on live commentary mode, only viewer selected by the channel owner can send messages. Kwa hivyo hata si wale ambao wamepewa spana, huyu ni moderator, lakini wale wamepewa spana pia ni mamoderator, wanaweza wakahide comment zangu, na wengine wanaweza wakanini wakablock comment zangu, na wengine wanaweza wakanini wakan remove my comment. And I don't know why. Chuki wacheni huko. Senior David si mtu racism. Senior David ni mtu wa kupenda kila mtu. Kwanza kama ni nyinyi mlikuwa mnaniblock ama mna hide comment yangu, by the way, for the first time nimekaa sana kwa comment leo. Huwa sinaga hata hiyo time. So kama nyinyi mmepewa spana mnakuja hapo kunilingia, shauri yenyu, wacheni niseme initoke. Eh? Hata sitaki hiyo spana. Eh? Alafu hiyo nini message nyingine ikasema a moderator turned off live commentary mode, everyone can send message. Kwa hivyo ni moderator. Moderator ndio nani? Ni wale wako hapo kwa studio walikuwa wana hide comment zangu ama wana remove, ama ni wale wako huko kwa comment? Hizi spana kama zinaleta shida, mbona msitoe hizo manini maspana zote basi watu wakae hivyo? Mbona wengine walete chuki kwa comment? Like seriously. Senior David wakati ile siku alinini, ile siku alikidnapiwa 3 good days in row, mlikuwa mnatukanana na wengine niliwaona mumepewa spana for a long time. Mnatukanana, mnatukanana, mlikuwa na vita 3 days in row. Nilikuwa nasoma comment lakini sikuweza kucomment. Manake wenye wali hide comment zangu ni moderator. Iko hapa hivi na nitawatumia hiyo screenshot hapa hivi. Juu ilibidi nilishindwa. Sasa hii na imetoka wapi? Eh? Nilishindwa sasa hii na imetoka wapi kwa sababu hii sijui kama mtaweza kuiona hapo hivyo. Wacheni nitawawekea hiyo screenshot. Hebu angalieni hapo hivyo. Huyo ni moderator, imeandikwa hapo hivyo. Immediately wakati watu wali nini? Nini watu ambao wananipenda, of course kuna watu wananipenda. Unafikiria you can't be loved by everyone and you can't be hated by everyone. Walikuja hapo hivyo wakaandika kwa hizo comment, nilikuwa mimi naona, lakini comment yangu nikituma haionekani ngo, sijui ilikuwa inafutiliwa kwa hewa. Watu wanasema ni Anita ametuma watu, ni Bella kwa sababu ulimchamba jana wakiwa na Champe. Mimi nasemaga ukweli na inanitoka. Mimi sina ubaya na watu ambaye ninachamba, ninawaambia ukweli. Hiyo itu kuchukia inaitwa nini? So wengine wanasema ni Bella, wengine wanasema ni watu wametumwa na Anita, eh? Wengine wanasema hapana, ni nini, ni wenye wako na spana. Unajua mafans pia tunaweza pigana, lakini mimi sinaga vita. Na mnafikiria nitapigana kwa sababu ya spana? Hata naweza kasirika na nikasirike na nijiwekee ile spana ile inaitwa ya green. Naweza kasirika. Niweke ile ya green niwe nikilipia kila mwezi. Wacha nyinyi hata hamlipie spana ya blue. Hamlipie spana ya blue na mnalinga hapo hivyo. Hey. Hey. Si leo mumenipeleka yani na leo vile nilikuwa nyumbani. Vile nilikuwa nimefurahia niko nyumbani leo. Hiyo mpaka nikashare hiyo life ya Senior David. Nikasema leo msikose hii. Alafu mimi na comment kama 50 hakuna mtu anasoma. Kumbe moderator ameniturn off. Kumbe moderator amenini. Wacheni niwaambie Senior David amepatikana and I'm very happy.
Nilikuwa kwa hii story. Nitatafuta macreator wengine, kuna macreator wengine, kuna story nyingi sana ziko huko nje. Tunafaa ku highlight. Tunafaa ku highlight. Kwa hivyo msinichukie mimi, hata huwa ninafanya watu, hata pia watu wakuwe na nini. Yes. Nawaambia ukweli, wacha niseme ukweli nitoke. Hey. Kama pia si kuambia Wambo kutoka aliingia kwa ile studio, amungekuwa mumempenda vile mumempenda saizi. Nilimtengenezea jina. Yes, wacha niseme initoke. Hey. Na sasa mumempenda, niliwaambia Wambo is intelligence. Endeni nyuma ya video yangu, you will know. Yes. So hii kuanalyze, tuna analyze. Hii unataja mtu kajina tu. Kajina tu unamtaja every day. Pia na yeye nini anakuwa na kibali. Mbona tudanganyane? Si afadhali tuseme ukweli? Mwambie afadhali tu kusema ukweli. Yes. Afadhali kusema ukweli. Eh? Hata wao nini wana YouTuber ndio unaonaga hawawezi wakatutaja ovyo ovyo kwa sababu wanajua wakitutaja tutagrow. Na wengine wana wivu. Ma content creator wengi wana wivu, hawawezi wakakutaja hata wakiwa life yao. Wawezi wakakutaja hata wakiwa nini, wanasemaga nilipwe, usitaje hao watu, lazima nilipwe ndio nimtaje. Unanielewa? Na mimi nawaambia ukweli. Mimi niliwaambia afadhali unasema ukweli na kutoka, na hiyo ndio ukweli. Hakuna mambo ya kudanganyana. Mtu kama Senior David, to be honest, ni mtu hata akiwa live pale hivyo, akiona tu comment yangu lazima asenge, "Hey, malaika." I feel good. Of course I feel good. Mbona niwadanganya? I feel good. Kwa sababu hata mimi namtaja anasikia vizuri. Why not? Ehe. Anasikia vizuri, vizuri. Nani hapendi kusikia vizuri? Nani hapendi kusikia vizuri? Mnidanganya hapo hivyo. Nani hapendi kusikia vizuri? Yes. Na ndio unaonaga wana YouTuber wengi, by the way, wana wivu. Wivu, yani wakikutaja tu hivi ka subscriber katoke kwao kaende kwako. Hey, you have to pay 1000. 1000 ndio hata wengine wa share YouTube channel yako kwa nini yao, kwa community zao. And the Senior David, I love this man so much. Manake hanaga kinyongo, hanaga wivu. Hata video yangu ashashare kwa nini, kwa community zake. Senior David, God bless you. Hata ugrow kabisa. Eh? Wana YouTube wengine hata aone umemfanyia tu vitu tuzuri. Eh, umenini. Hawezi akashare video yako ngo. Na kama atashare, you have to give them 1000, 2000. Ni kuadvertisia your YouTube for nini, for 10 days. For 10 days na halafu hakuna hata mtu atakuja kwa nini yako. Kwa sababu hakutaji tu, anaishare tu. Acha niwaambiage ukweli. Hii dunia. Na ndio mnasikiaga nikiwaambia mimi, I am a spiritual woman and I am here to speak only the truth and not the lies. Eh? Na ndio mnasikiaga mimi sijaiambia mtu like my video, subscribe ama share my video. Kuna wakati pale nyuma nilikuwa na hii kidogo tu, but I thank God for you and you and you and you huwa ambaye mna like video zangu na mna nini, mna share kwa watu ambaye mimi siwajui. Si Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana, kwa sababu kama ningekuwa hapa hivi nijiadvertise, share, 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 subscribe, hata nitachoka, eh? Na ndio mnaona Mungu ni mwaminifu. We shall grow small, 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 small. So watu ambaye mna wivu mpaka kwa comment, wacheni niwaambie, mimi hata sinaga by the way time, and I will not lie. I will not lie. Ninakuwaga busy sana, na ndio mnaonaga always ninatoa video zangu usiku. Hata sahii nimetoa usiku kwa sababu mchana nimekuwa nyumbani, but I was working with something. I was working the whole day with something. So mkisikia nikiwaambia wivu muache, ujue shimo unapochinjia pimbia naichimbia mtu, mtu yule anaingia pale mwenyewe. Na usiwahi kakubali kumuonea mtu wivu. Kama unamsupport mtu, msupport na uende zako. Biblia inasema tenda wema na uende zako. Yes, na unaenda zako. Eh? Mtu hata akitoa 100 yake moja, atoe 100 yake mbili, atoe 100 yake tatu, Then you are good to go. Just say thank you. Manake hiyo pesa haingejitoa kwa mfuko. Yeah, watu wengi wanachoka. You go day and night. Alafu unaona tu mtu hapo hivyo ati tunani sijui ni kuniblock ama ndio hiyo ndio nini, sijui tunani hide. Kwani mliona nikicomment hapo hivyo? Senior David amerudi, that is very important. Sasa mtu ana hide comment zangu. Mtu sijui ni kuni remove comment zangu. Mpaka nilikasirika sana. Mpaka nikasema nitaionea tu kwa TV. Hata sitaenda kwa hiyo ma message. Nilikuwa nimesikia kila kitu, sikudanganyi. Nimesikia everything and everything kwa TV, siwadanganyi. Everything nimesikia. Leo siwezi kawadanganya. Kuna wakati mimi hata kuna video nyingi sana za Senior David zimenipita wakati walikuwa wameenda kwa mama yake, sikusikia everything kwa sababu ilikuwa video David and I was busy kazi. Kuna hii ingine wakienda, sijui walikuwa wanaenda wapi, walikuwa wanaenda kule nini Kinangop kuangalia David kwa ile kichaka na ule mama. Niliona kidogo hivi but ilikuwa ndefu sana juu ilikuwa ni live streaming, so sikuona everything. Lakini hii ya leo, yani nilikuwa hapa mpaka nikasema wacha hata mimi ni engage na mafani wangu, mafani wa Senior David, yani wanaitwa Strong Team David, ni engage. Kumbe nyinyi mnajifanya ati mnapendana, haki hampendanagi. Hampendani. Hampendani. Kama mnasema nyinyi ni strong team wa Senior David, mnapendana, manake mimi ni very strong. Mimi ni VVIP. Mimi hata si VIP, ni VVIP. Eh? Na ndio mnaona nilikasirikaga pia kule kwa kina Dangulo. Mimi sina shida na huwa sichukii mtu. Walinitoa mpaka kwa group. Na kiini na sababu, mi nilikuwa na analyze Dangulo. Nule nampenda hata leo hivi yule kijana. Juu kazi anafanya naye ni nzuri na roho yake ni nzuri. Eh? Lakini sasa kwa nini? Kwa WhatsApp yake watu walianza kulalamika. Huyu analyzer kwanza, huyu sijui anajiitaga sijui Malaika Kimani Norway, Jezebeli, huyu anafanya na Wangore, ana roho za Wangore. Yani waliingilia mpaka wakanitoa kwa group. Na kitu mimi nikakasirika sana kwa sababu group ikiwa yako, usikubali mtu ambaye kabisa kabisa anakusupport na anakupenda adhalilishwe mbele ya watu, mbele ya group yako. You have the mandate, you have the power to stop them. You have the power to say in this group ni ya kunini, ni ya Dangulo, si group ya kuja kupiga mtu mmoja hapa hivi. Na kiini na sababu walinichamba pale kwa ile group sana, walinitoa, and I don't want to go there again actually. Hiyo kitu imenitoka. And ni kwa sababu nilikuwa nikianalyze video zangu na situma pale. Yeah. Sasa hiyo iliwakasirisha, waliniambia wewe unakuja hii is not about Dangulo. Eh? Unakuja kushare hizo vitu zako. Yaani wivu kwa sababu nina share YouTube yangu pale. Na hiyo vitu nilikuwa nina share pale ni all about Dangulo. Nilikuwa na analyze kina Beka, yani watu wote kina Raf. Walinitoa kwa group ya Chisaka, group ya Raf na Dangulo. Na kiini na sababu kwa sababu nilikuwa na share video zangu pale. So iliwauma kwa sababu waliniambia wengine ninatafutwa follower, ninatuma pale hivyo. Na watu kama wale unawapata pale hivyo wanachanga 100, 200, 100. Wewe unaingia hapo hivyo unatoa mpaka 20,000 mara moja. Hautoi nini, hata mimi ningeanza kutoa ka 100 moja. Lakini wanasahau mi siko pale kwa sababu nipate masubscriber na mafollowers. Ni vitu nina analyze. Na kwa sababu na wao ni followers ama strong team wakina Chisaka, wakina Dangulo, wakina nani, Raf. So nilikuwa natuma hapo hivyo ndio hata nao waone nimesema nini. So wengine walisema mimi ni mchawi, mimi ni mtu ambaye ninatumika na maroho za ngoko wa ngore, kwa sababu I am a spiritual woman. Na vitu mingi huwa ninasema mara nyingi ninaweza sema na hiyo kitu itokee. Of course I do. Eh? Hata hii ya Senior David niliwaambia atakuja kukidnapiwa, watu wote kwa studio wakikidnapiwa, na atakaa 5 to 6 days. Hata nyinyi mnakumbuka. Sasa kama ni wale wa kule kwa kina Dangulo wangesema, ah, huyu mtu huyu Anafanya kazi na wale macriminal, kwa sababu ninasema kitu na inatokea. Yes, because I'm a spiritual woman. Wengine walikuwa wanasema ninaongea mpaka na macriminal na hawa wachawi, ndio nini niseme venye nasema. No, msukue watu wa hivi, na ndio mnaona nina grow. Nina grow mpaka kwa uso. Ehe. Nina grow mpaka kwa uso. Hata kama mimi ni shosho. Wengine wananiita shosho, hata wengine waliniita kwa hizo group shosho. Mi sina shida, shosho ni mtu. Lakini mimi sina nini grandchildren. I wish. I wish, maanake hata namwambia my son, niletee ka grandson. Mtakuwa mkiniona nako hapa hivi. Ninawasalimia nako. I love children. I love people. And that's why when I see people like this who are coring, watoto wanafanya nini, I am happy. But now walinitoa kule. Wani wananitoa kule kwa group kwa sababu ninatuma video zangu ndio nisigrow, lakini nitagrow, mtashangaa. Nawaambia hivyo, nitagrow, mtashangaa kwa uwezo wa Mungu. Wengine mpaka walinipangia waniangushie mpaka YouTube kwa sababu ya kushare video pale, wakasema huyo Dangulo sijui anakupenda sana sijui nini. Niliwaambia, hata sasa nimewaambia, ninasema inanitoka, nampenda Dangulo sana, lakini niliwachana nini ndio msinikule kama simba. Eh? Niliwacha kuanalyze juu sitaki mimi nini, mimi nikiona mahali kuna shida naendaga, sipendi vita hata kidogo. Nikisema napenda Frederick, si kwamba nitamchukua by fire. Mi si malaya wa kuchukua nini. Kuna wengine hata waliniita malaya mpaka kwa comment. I am not. Mimi ni mtu nimekaa miaka 10 sijatombwa na mtu. Oi, pole. Hiyo kitu nimesema. Lakini nawaambia ukweli. Siraragi na watu ofio ofio hivyo hivyo. That's why I'm spiritual. Na niliwaambia nikitaka hata kuoa Ben 10 nitaoa. Wacha niseme mimi ni mwanamke, lakini nikitaka nitaweka Ben 10 na nimwangalie kama Sally the Boss Lady ama kama Akothee, na akae maisha mazuri, akuwa akikula na akikunywa. Kazi yake ikuwe tu ni ya kunitengeneza kitanda. Nasema inanitoka. Yes. Kwa hivyo watu wawache wivu. Kama nyinyi ni strong, yani ukijiita strong team, tuseme strong team ya Chisaka, strong team ya nani, ya Senior David, strong team ya Raf, strong team ya Eric, Ama strong team ya Senior David. Be the strong team. Wacha kunini, mkiona vita, ambieni watu wacha vita. Wacha vita, hapa hatuko vita, tuko hapa kuna mashida nyingi zinafaa kunini, kuongelelewa. Lakini mkiniongelelea kamutu kamoja kwa sababu tu ya kushare video yangu, mnaona masubscriber nitajaza. By the way, nitagrow mpaka mtashangaa kwa sababu nina roho safi. Nina roho safi. Na hii roho yangu itanipeleka mbali. Na ndio unaona mtu kama Senior David bado anaendelea na ataenda mbali sana. Kwa sababu ana roho safi, lakini hata wenye amewapea kazi ndio wanampangia, wana mahesabu zao mbaya. Mpaka mke wako wa karibu ako na nini? Na mahesabu zake mbaya. Watu mko kwa comment huko mumepewa mpaka maspana, anawapenda, lakini nyinyi mna mahesabu zenyu mbaya. Mumumalizie mafani wake. Eh? Mumalize mafani wake. Na yeye anawapenda. Yaani mna mahesabu, mkibaki mtabaki nyinyi wenyewe. Mtabaki nyinyi wenyewe. Eh? Mimi sijali hata mkibaki nyinyi wenyewe, hamna shida. Mimi hata saizi ni wacha niseme saizi, unajua me if I start something naweza nikatafuta, tunaenda 2025 na ndio ni maana nimesema initoke hii. Eh? Na hiyo 2025 you never know. Wewe haujui, mimi sijui. Na wewe ambaye unanichukia ama wewe huwa na analyze haujui. Eh? Maybe 2025 Mungu atatupea taxes zingine. Maybe atanipea watu wengine ambao nitawapenda na niwapende zaidi. Watu wengine ambao nitakuwa yani nikinini, nikiwataja hivi nina grow. Na mimi wakinitaja hivi nina grow. Yani tuna grow pamoja, tuna shoot kushoot. Yes, hivyo ndio inastahili. Hivyo ndio inastahili. Na hapa leo nimesema niko ni yani nimesikia vibaya sana kwa sababu leo kweli nilikuwa ni engage. Leo kwanza nilikuwa hata kwa video zote za kina Dangulo leo nimeangalia.
Ni live tu moja sikuona, manake nilikuwa nimelala. Hiyo live tu moja ambayo walikuwa live, hiyo sikuona, siwezi danganya. Lakini hizi zingine za kina Nancy zote nimekaa tu chini nimeona. And I thank God, manake nilikuwa na time. Nilikuwa na time kabisa. Hata niliengage na nini na mafan pale. Kuna watu hata wananimiss. Na mimi nawamiss. Wewe. Mimi nawapenda sana, hebu kuweni na siku njema, mjue tunaenda Christmas, tunaenda inaitagwa nini? New Year, tukuwe na roho safi. Mi nawaambia tu kwa roho safi. Alafu 2025, yani to grow vizuri. Yani hakuna hata yani mtu ako na chuki na mwingine. Eh? Lakini mambo ya kusikiliana vibaya, mara hiki kimama, mara hiki kishosho. Mi najua mi ni shosho by the way. Na hata mumeona vile nimepata ma pimples nyingi huku, mumeona? But msijali, 2025 mtaona uso yangu itakuwa clean. Itakuwa clean kabisa, zote zitatoka. Shosho lazima apate ma pimples na lazima kauso kaharibike kidogo. Na wenye pia wananiambiaga, "Shosho wewe yani umejipakanisha, umejipakanisha." Mimi sijai jipakanisha, na kama nimejipakanisha mikono yangu utaiona huku itakuwa na ile black black, na pia utaniona yani utaona mpaka masikio yangu hata ni mpya, yani ni mweupe kuliko hata mwili. Mwili yangu ni mpya eh. Sasa nyi unajua mi napenda watu wanaongea tu vile wanaongea inawatoka. I love that. Wengine wanasema hey, hey, I love it. Mi sijai jipakanisha, no. Najipakaga hata mafuta, hata saizi unaona nina shine hivi. Nimejipaka mafuta ya ng'ombe. Ndio hii ama inaitwa nini? Vaseline. Ni Vaseline hii. Hii ni Vaseline hii. Ndio maana mnaona na shine hivyo kwa uso. Juu nikilala najipakaga kitu ambaye ita nini? Itanifanya uso isikauke sana. Anyway, na warombo tof. Nimesema tu niseme initoke manake niko kwangu. YouTube ni kwangu, unajua? Na ukiwa na kitu lazima una highlight. Na watu wa strong team Senior David, msikuage na hiyo roho chafu hivyo. No, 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 no. Msitufanye tunakasirika ovyo ovyo. Mmenikasirisha hiyo kuficha comment zangu. Uf, sijapenda. Anyway, mubarikiwe na warombo tof. Mkuwe na siku njema. Saizi hapa kwetu ni saa 6 ya usiku by the way. Saa 6 na Kenya ni saa 8 na at least leo at least nilale mapema. Na warombo tof, kuweni na jioni njema. Good evening.